Hapa inabidi tuungane na afisa habari wa klabu ya Simba. Tumekuwa tukimtafuta sana Ahmed Ally. Tuungane naye na mengi sana kumuuliza. Ahmed Ally, habari za asubuhi?
Hayo vipi?
Salama.
Hatupumziki na familia zetu kaka.
Bwana Ahmed,
Niambie.
tumekuwa tukikutafuta sana kwa sababu dimbani tuko asubuhi kama unavyofahamu kupitia TV3. Kwa hiyo tulikuwa tunakutafuta tupate mawili matatu na bahati nzuri tumekupata kwenye simu. Tujue tu mipango yenu Simba na mnarudi lini sasa kwa ajili ya kukamilisha utaratibu, kwa maana mna mechi moja bado ugenini hapa na shaka amrudi Dar es Salaam, lakini tulitaka kujua kocha, mlisema kwamba mechi zenu mbili za mwisho mtakuwa mmeshamtangaza kocha na atakuwa anafuatilia mechi mbili za mwisho, lakini mpaka sasa bado mechi moja hatujaona chochote. Kuna mabadiliko yoyote yametokea?
Yapo mabadiliko ambayo yametokea na yamepelekea kocha asiweze kufika kwa wakati ambao tuliutangaza awali ama tulikusudia awali. Hii maana yake ni kwamba tutamaliza ligi pasina kocha mkuu kuwa amefika, lakini tayari ameshapatikana. Tunakamilisha taratibu za mwisho kabisa za kimamlaka na taratibu za mwisho kabisa baina ya pande mbili kwa maana ya kocha na uongozi, na kila kitu kishakamilika, basi kocha atakuja nchini. Tunataraji atakuja mapema zaidi kabla hata pre-season kuanza, ili vitu vingine aje akamilishe hapa hapa, na baada ya hapo ataondoka na timu kuelekea kwenye pre-season.
Na anakuja na benchi lake hapana shaka, ama ataungana na benchi lililopo hivi sasa chini ya kocha msaidizi ambaye amekuwepo muda mrefu Matola?
Ghana lililopo sasa, ambapo akishafika na yeye atatoa mapendekezo yake na uongozi utaangalia ulazima wa hayo mapendekezo, na baada hapo yatafanyiwa marekebisho. Kwa sasa benchi letu bado halijakamilika sana. Kama ambavyo unafahamu, hatuna mtaalamu wa viungo baada ya kuondoka mtaalamu aliyekuwa awali, lakini vile vile kocha wetu wa magolikipa naye vile vile anaondoka. Kwa hiyo naye pia tutamsikiliza kama ana wataalamu wake ambao angependa kuungana nao kufanya nao kazi Simba, na baada ya hapo uongozi utaangalia, kwa sababu anaweza akapendekeza watu lakini ikawa hakuna uhalisia ule. Kwa hiyo uongozi utalazimika kuziba hayo mapengo kwa maslahi ya klabu.
Vipi kocha wa makipa amekuwaje? Maana imekuwa kama ghafla, tutegemea kama na yeye angeondoka. Kulikoni?
Ya kocha wa makipa amepata ofa nzuri zaidi kunako klabu ya Orlando. Kwa hiyo mechi yetu ya Songea dhidi ya Mbeya Kwanza itakuwa na mchezo wake wa mwisho na tutamuaga hapo. Baada ya hapo ataelekea Orlando kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu yake mpya. Kwake yeye ni heshima kubwa kupata nafasi ya kuitumikia Orlando kwa sababu kwanza ni Mwafrika Kusini na Orlando kama ambavyo unafahamu ni klabu kubwa kwa pale Afrika Kusini. Kwa hiyo kwa yeye kwenda kuitumikia Orlando ni option ambayo asingeweza kuikataa. Kwa hiyo anaondoka kuelekea huko.
Nini pengine neno lako lolote sasa kwenda kwa wanasimba ambao wanakusikiliza hivi sasa kupitia kipindi cha Dimbani na TV3?
Ya kupitia Dimbani niwaambie wanasimba ya kwamba tumemaliza msimu. Tumemaliza msimu vibaya pasina kutimiza malengo yetu. Lakini hatujafanya vibaya sana kwa sababu tumepata kila kitu ambacho tunakwenda kutusaidia kwa msimu ujao, kwa maana tunayo nafasi ya kwenda kushiriki ligi ya mabingwa Afrika, lakini vile vile kama haitoshi tumepoteza ubingwa kwa maana mpinzani wetu amekuwa bora msimu huu na ameweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni muhimu tukakubaliana na hilo, tukalizoea hilo na tukaanza maandalizi sasa kwa ajili ya msimu ujao. Nami niwaambie tu tumeshaanza maandalizi tayari, kama hivyo ambavyo nimeeleza awali, tumepata kocha mzuri, kocha bora kabisa ambaye tunaamini anakwenda kuibadilisha Simba na kuwa timu bora zaidi. Lakini kama haitoshi bado watu wetu wako jikoni wakiendelea na sajili mbalimbali, na hili ni zeme wazi kabisa wanasimba tutulie, tusihadaike na tetesi ambazo zinaendelea mitandaoni. Simba namtaka yule, mara Simba kamkosa, Simba kapigwa bao na yule, Simba kaachwa na yule. Tutulie, watu ambao sisi tunawasajili tunawafahamu, na usajili ukikamilika tutawaambia, kila mwana Simba atafahamu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, Simba mpya inakuja, Simba bora inakuja, Simba imara inakuja.
Bwana, jana wapinzani wenu wamefurika Dar es Salaam kweli kweli, hapana shaka uliwaona, si nilikuwa babu kubwa ile.
Ya, wamefurika, nimeona na tunawapongeza kwa kufurika huko, lakini unaweza ukaelewa kwa nini wamefurika. Miaka 5 pasina taji, lazima watu wafurike namna ile. Kama Simba tungechukua ubingwa namna hii, hata watu 20 usingewaona pale airport, kwa sababu kwao inakuwa sio kitu kipya, ni maisha yao ya kawaida. Lakini wao hiki ni kitu kipya kwenye maisha yao. Can you imagine mtoto ambaye amezaliwa amefikisha miaka 4 hamjui bingwa mengine yote Tanzania hii isipokuwa Simba. Kwa hiyo mtoto kama huyo ukimwambia twende airport ukaone watu wapi amechukua ubingwa, lazima atafunga safari tu. Kwa hiyo kushangilia kwao ni kwa sababu ya muda mrefu hawajachukua huo ubingwa, na kwa lugha nyepesi unaweza kusema ni ulimbukeni wa ubingwa. Kwa Simba isingewezekana kwa hivyo, lakini kwa Simba tutafanya sherehe za sampuli kama hiyo tukichukua ubingwa wa Afrika Jumaa.